Mwingine. Mungu anaona mtu ambaye anaweza tembea na yeye. Mungu anaona mtu ambaye anaweza tia roho wake ndani yake ili akaweze kumtia nguvu na kusimama na yeye katika jina la Yesu Kristo. Hebu tutazame kidogo kuhusu Moses katika Exodus chapter number 2, tuone jinsi Mungu anavyomuandaa Musa. Kwa sababu gani alijua ya kwamba huyu Musa si mtu wa kawaida? Na ndiũĩ Ngai ũrĩa aroraga, ndiũĩ no Ngai nĩ wa mwanya. Naweza kukushangaza ya kwamba hata kabla hujamaliza miezi miwili duniani, already Mungu huwa amedetect roho yako ni ya namna gani. Ona ũtaninĩte thikũ cigana ũna gũkũ thĩ kuma waciarwo, Ngai nĩakoragwo amenyete ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ngai nĩakoragwo amenyete ũyũ no ahonokie andũ, ũyũ no eke ũna, ũyũ no arũgame naniĩ, ũyũ no eke ũna. Ngai nĩakoragwo amenyete. Angalia Musa kuzaliwa kwake. Anazaliwa wakati ambapo Israeli kuna shida. Si Israeli, anazaliwa Misri wakati kuna shida. Maana Waisraeli wakati huo wote walikuwa Misri. Farao ametoa amri akasema vijana wote wauawe. Lakini nafurahishwa na neno ya